Kina Yahe walijimwaya katika sehemu tofauti za kusini mwa pwani kama ilivyo ada kujirambaza katika sehemu za fuo za Diani ili mradi kusherekea Krismasi. Lakini kunao ambao sikukuu yao ya Krismasi iliwatumbukia nyongo. Kwa Waithera wa Kamau akipata kiboko cha mwaka baada yake kujaribu kulipa ada ya hoteli kupitia mtandao.
Nilitumia First Jumia app na nikapata namba, nikapiga, nikafanya booking ya family, wakanitumia invoice.
Kujaa kwa mikahawa kusini mwa pwani kutokana na shamrashamra za Krismasi kukawa mwanzo wa safari ya kuporwa hela zake.
Tukakubaliana, so nikamwambia nitawatumia pesa kidogo ya kureserve, hiyo ingine nitakuja kulipa nikifika kwa hoteli. So nikawatumia 19,000.
Matapeli hao wakionekana kuwa weledi wa kuvutia wateja na kuvuna wasipopanda.
Na unaona, this is a nice hotel because even ukishalipa wanakupigia simu na follow up.
Licha ya kufanya malipo kupata nafasi ya kulala na kujipumbaza katika mkahawa wa Asins Holiday Inn kupitia mtandao wa jumuiya, bado alikuwa na shauku tele.
So nikaona wametumia Gmail, nikauliza bwanangu, hoteli kubwa hivi mbona wanatumia Gmail?
Kufika katika mkahawa wa Asins Holiday Inn alipigwa na butwaa.
So kupiga ndio nikapata secretary, nikamwambia, akaniambia, naangalia kwa booking sioni jina kama hiyo. Nikamtumia reference. Akaniambia, first reference zetu hazianzi hivyo, hazina hiyo digit ama chochote.
Mkahawa wa Asins Holiday Inn ukipatwa na pigo kubwa baada ya matapeli mtandaoni kuchukua pesa kwa niaba yake za kuwapatia nafasi wageni kulala hotelini humo. Wageni karibia watano wakijipata pabaya kwa kufanya malipo kwa matapeli.
Wale ambao walikuwa wamelipa pesa nyingi zaidi walisema ni 42,000 shillings. Kuna hao walikuwa wamelipa 19,000.
Usimamizi wa hoteli hiyo ukijitenga na matapeli hao.
Tuli engage Communications Authority of Kenya ambao tulireport kwa incident reporting na wakajibu hizo correspondence niko nazo zote hapa, wakajibu wanafuatilia.
Iko investigation tunaendelea, tumechukua hizo man numbers ambayo hao watu wanatumia ndio tuweze kuchunguza ni watu wa aina gani.
Na hapa ushauri ukiwa mmoja tu.
Wanapoingia kwa mtandao, basi wahakikishe wanaenda kwa ile website ya hiyo organization yenyewe.
I think visit the hotel itself.
Idara husika inafaa kuchukua hatua za mara moja ili kuona kwamba wanaovuna wasipopanda wanakabiliwa mara moja. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka Diani, kaunti ya Kwale.